Kwa taarifa hiyo kutoka jijini Dar es Salaam. Mkoani Katavi, weza kuwa Bodi ya Utalii Tanzania TTB imejikita kuhakikisha inavitangaza vivutio vya utalii vilivyopo ukanda wa magharibi na kusini mwa Tanzania ili kuvifanya vitambulike kwa jamii na kuwezesha watalii wengi zaidi kwenda kuvitembelea.
Wakizungumza na Channel 10, watendaji wa bodi hiyo hivi karibuni wakiwa mkoani Katavi, ambako walikwenda kuangalia vivutio vya utalii vilivyopo mkoani Katavi pamoja na hali ya usafiri ili kurahisisha kufikika kwa watalii kiurahisi, wamesema mikakati mingi inaendelea ya kuvitangaza vivutio vya utalii vilivyopo katika ukanda huo wa magharibi kwa kuwa vimekuwa havijulikani sana kwa jamii.
Watanzania tumekuwa kidogo wazembe, sijui kwa sababu vivutio tunavyo kwetu, sasa hujioni kwamba unaweza ukavitembelea, na wengi wana fikra ya kwamba ni aghali sana kwenda kule. Watanzania mzawa ana rates zake za kuingia kwenye game reserve, sio kama za watu wanaotoka nje.
Tunaelewa kabisa kwamba ukanda huu wa magharibi haujatangazwa vizuri. Kwa hiyo tuliamua Bodi ya Utalii pamoja na shirika la ndege la Air Tanzania kuja hapa Katavi kwa ajili ya kutembelea hifadhi ya Katavi, lakini kuangalia pia uwezekano wa kuitangaza hasa kwa soko la ndani.
Wanyama wa hapa, simba au tembo aliyeko hapa, ukubwa wake, size, watu wengi wanashangaa kwa sababu wana hali nzuri sana kwa sababu ya mazingira, wanakula vizuri. Kwa kweli ni wakubwa kiasi kwamba wale ukipita sehemu zingine wale ni cha mtoto tu ukilinganisha na ukubwa wa wanyama tulio nao hapa. Kwa hiyo hiyo peke yake ni kivutio kikubwa.
Kwa upande wake, afisa mtendaji mkuu wa shirika la ndege la Tanzania Ladislaus Matindi, ambaye aliambatana na ujumbe wa bodi ya utalii, amesema mchakato wa kuhakikisha kuna kuwepo na usafiri wa ndege katika mkoa huo upo katika hatua za mwisho. Huenda mwezi wa 6 shirika hilo litakuwa limeanza kutoa huduma za usafiri mkoani humo ambako tayari kuna uwanja wa ndege wa Mpanda. Mkoa wa Katavi una vivutio vingi vya utalii ikiwemo hifadhi ya taifa ya Katavi iliyopo wilayani Mpanda magharibi mwa Tanzania, ikiwa ni ya tatu kwa ukubwa nchini, ikiwa na wanyama wengi na wakubwa, ambapo kati ya wanyama wakubwa watano wanne wanapatikana mkoani humo akiwemo na twiga mweupe.
Shirika la ndege la Tanzania tulishaiona hiyo hali kwamba kuna potentials kubwa sana hapa, mbuga yetu ya wanyama nzuri sana, na tulishapanga tayari, tulishaweka katika mipango yetu ya upanuzi wa shirika au upanuzi wa safari zetu, na kwa sasa kwa kweli tunajiandaa kuja Katavi. Kuna baadhi ya mambo tu kidogo ambayo ya kiufundi kwenye uwanja na sio kule ndani kama shirika, lakini na hakika kabisa baada ya nafikiri haitazidi mwezi wa 6 tutakuwa tumeshaanza kuja Katavi.
Kuja kuangalia wanyama mbali kuenjoy, lakini utajifunza. Ni sehemu ya watu kufanya utafiti na kujifunza ni nini maisha ya wanyama yakoje. Na maisha ya wanyama yanaweza yakatudrive, yani yakatufanya sisi pengine tuishi kulingana na maisha fulani ya baadhi ya wanyama.
Mkoa mpya wa Katavi uliopo magharibi mwa Tanzania ni moja kati ya mikoa 30 ya Tanzania ulioanzishwa rasmi mwaka 2012 kwa kumegwa kutoka mkoa wa Rukwa. Dorcas Raimus Mtenga, Channel 10.